Cha lami mpaka sasa hivi hili swala likoje? Mheshimiwa, swala langu ndio hilo. Asante sana.
CCM oye! Kwanza nikushukuru kwa kutaka maswali yako ya ufahamu. Niliwaelezeni nilivyokuja kule, nikasema barabara ile ina kilomita kama 25 mpaka 30, na tumeshaipima tayari, na lengo la mbunge wenu barabara ile inataka itokee direct Dangote, tutapiga lami, na tayari nimeshaahidiwa kwamba nitapewa fedha za barabara ya lami. Siku barabara yetu ya Milumba Mikindani daraja limekatika, hatupati shida, tutakuwa tunakunja huku daraja linatengenezwa na sisi maisha yanaendelea. Kwa hiyo maana kuwe na subira, mpango huo upo na tutajenga barabara ya lami. Lakini nataka niwaambieni, niwaondoeni shaka, nataka niwaambieni leo mimi ni mbunge ambaye siteteleki. Nataka niwaambieni wale, mimi wakati naingia 2020 ile timu ya wazee si mnaiona hiyo? Hao wazee hao. Niseme mimi niwashukuru hao wazee. Yaani hao wazee kama ni kamba za miguu wanazonifunga kwamba kimbia, hao wazee ndio wananifunga. Mimi nawashukuru sana wazee. Vita ya bandari haikuwa nyepesi kama mnavyofikiria nyinyi wana Mtwara. Haikuwa nyepesi. Na hata leo mnasikia kuna baadhi ya wabunge wanakaa bungeni wanasema korosho zipite kwa njia ya Mtwara, labda nife mimi Mtenga. Nataka niwaambie. Yaani mkisikia Mtenga sio mbunge, Mtenga amekufa, ndio bandari ile itaacha kutumika. Lakini nikiwa hai na ni mbunge wa Mtwara mjini, kitaeleweka na bandari ile itaendelea kutumika. Mimi nimesacrifice miaka 3 napambana bandari ifanye kazi, alafu leo atokee mtu huko aseme bandari isifanye kazi. Hivyo wananijua wanijui? Hey. Yaani ondoeni shaka, nataka niwaambie ondoeni shaka. Na sasa napambana Mbazi, Ufuta, upite hapo. Ndio kazi yangu iliyobakia sasa.
Baba, tukupe nini zaidi ya kula baba? Una baya baba.
Nataka niwaambieni. Maana utakuta wengine huko wanakaa kwenye magrupu kakalaka kalaka kalaka kala. Mungekuwa munaelewa siri ya bandari. Yaani hata mvuvi wa samaki yeye akikaa kwenye samaki wake anasema wawili hatumpelekee Mtenga kazi. Mimi nawaambieni ndugu zangu. Lakini nataka niwaambieni ubunge unakwenda na mahusiano ya viongozi. Nawaambieni ubunge unatokana na mahusiano na viongozi. Leo wengine wanashangaa, hata wabunge wenzangu wanashangaa Mtenga anapataje fedha nyingi kwenye jimbo la Mtwara mjini.
Unajua kuishi na watu vizuri baba, una baya.
Mmenielewa? Mimi sipigi hodi kwa jemedari wetu, ni kusema tunakuja kesho mama na shida. Na akiwepo ananiambia mheshimiwa mbunge, karibu tuzungumze. Huyo ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Alafu unakaa hapa ngangala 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 Mtenga.
Wameula watu yao.
Mmenielewa jamani? Hivyo leo nimekuja nimeomba bilioni 3 na point kwenye chujio. Ndani ya miezi miwili ninamrudia rais huyo huyo, namwambia hela ulizonipa shida pamoja na ile kuna shida nyingine. Ananiambia niambie mwanangu. Namwambia tunataka tufumue bomba zote. Akanipa bilioni 19 ndani ya miezi 3. Wapi? Jimbo gani na mbunge gani? Ndugu zangu, mukishikilie mlichokuwa nacho.
Mukishikilie mlichokuwa nacho. Na mimi nawaambieni, mimi sina PhD. Lakini mtu mwenye PhD haingii hapa kwenye kufikiri kwenye kichwa hiki. Nataka nawaambie. Maana mnadhani PhD.